Ya Tanzania. Gazeti makini kwa watu makini nasema Lowassa aitesa CHADEMA CCM, lakini pembeni kuna yaliyomo. CCM inahitaji ushahidi upi dhidi ya Dr. Karume? William Tate Olenasha, mbunge pekee wa CCM mkoa mzima wa Arusha. Mamlaka yanaleva zaidi kuliko mihadarati. Rais Kikwete alikuwa sahihi kutokumpa ardhi kamili waziri Dr. Makongoro Mahanga. Anayewazindika majambazi mbaroni adakwa Buguruni akiwa na majambazi 8. Uchaguzi umea Ilala Kinondoni sasa ruksa. Gazeti la Zanzibar Leo, watu 12 waliwa na mamba wakisaka maji. DC Wete aapishwa. SMT yajivunia kukua pato la taifa. Dr. Shein kuzindua maadhimisho miaka 31 CCM. Bodi ya mikopo yatoa 459 bilioni. Gazeti la Jambo Leo, Mzimu wa Dr. Slaa waitesa CHADEMA ni kuhusu atakayerithi nafasi ya ukatibu mkuu. CCM yamgeukia Lissu. Lowassa bomoa bomoa ya kuhamisha wanafunzi 252 kwenda shule. Gazeti la Chama, gazeti la Uhuru, ukweli daima. Polisi ya nasa bodaboda 600, wingu zito mradi wa mabasi ya haraka, agizo la waziri mkuu Majaliwa njia panda. TRA yazuia mabasi 140 ikisubiri kulipwa. Msajili hazina achunguza ufanisi UDA. Kisena tunasubiri kujua hatma ya nauli. Hiyo ni kauli ya Kisena. Dr. Shein kuzindua maadhimisho ya miaka 39 CCM. Uchaguzi mamea da kama kawaida. Mahakama yatupia mbali maombi kuzuia. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lowassa amtembelea Sumaye hospitali. Maalim Seif amshtaki Shein kwa Papa Francis, amtaka aingilie mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Meya Ilala Kinondoni ruksa. Uchaguzi sasa kufanyika Ijumaa. CCM wajaza mamluki. Majira, gazeti huru la kila siku, FBI kufanya uchunguzi dhidi ya Hillary Clinton. Umea Kinondoni Ilala sasa ruksa. Mahakama yatengua amri iliyozuia uchaguzi. Mtoa maombi achemka, aamua kufuta kesi. Nape amkosoa Lissu ni kuhusu ajenda ya ufisadi, asema si ya upinzani. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Karume pasua kichwa CCM. Sakata la kutaka rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume avuliwe uwanachama wa CCM limechukua sura mpya, huku mwenyewe akifunguka kwa kusema. Inaendelea ukurasa wa 12. Elimu bure bado kizungumkuti. Mwili wa Leticia kuwasili kabla Jumatatu. Ni marehemu Leticia Nyerere aliyefariki wakati wa matibabu huko nchini Marekani. Mahakama ya ruhusu uchaguzi meya Kinondoni Ilala ufanyike. Mwanajeshi amkatakata vipande mkewe. Gazeti la Habari Leo, polisi da wasaka majambazi benki, wafanyakazi wahojiwa wanavyoshirikiana na majambazi. CHADEMA wahimizwa kumuunga mkono Rais Magufuli. Bodi ya mikopo yavunja rekodi ya miaka 10, yatoa mikopo ya mabilioni kwa wanafunzi 12,122,486. Gazeti la Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo inasema Profesa Lipumba amgeuka Magufuli, uchu wa madaraka waipasua Zanzibar. Uchaguzi mkuu 2015 wazivuruga CCM CUF. Dr. Shein Maalim Seif watunishiana misuli. CCM yatambia mapinduzi, CUF yadai. CUF wamwandikia barua Papa Francis. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, elimu bure majanga, wazazi wachangishwa fedha, madebe ya mahindi, maharage, harufu ya jipu, mradi wa umeme ni wa Kinyerezi tu uliogharimu mabilioni. Uchaguzi wa mamea da sasa ruksa. Polisi yaimarisha ulinzi mabenki. Na sasa tuangalie magazeti yanayoandika kwa lugha za Kiingereza. Gazeti la Daily News linasema kukua kwa pato la taifa, hii ni ishara ya kuimarika kwa huduma za kijamii zinazotolewa na serikali. Lakini pia CCM yasema itamwainisha na kumshughulikia mshukiwa anayebandika mabango ya uchochezi Zanzibar. Na habari nyingine nasema mikoa minne ya Dodoma, Singida, Shinyanga na Manyara katika hatari ya kukumbwa na njaa na ukame ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kuikumba mikoa hiyo. Gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele inasema, inarejea habari ya njaa na ukame katika mikoa ya Dodoma, Simiyu, Singida. Hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini nyumba 268 kukumbwa na bomoa bomoa. Hizi ni zile nyumba zilizojengwa katika miundombinu ya maji. Hili Ili kuondoa uvamizi wa maeneo ya wazi. Bomobomo hiyo itafanyika ili kuondoa nyumba hizo ambazo zimejengwa kama uvamizi katika maeneo ya wazi. Na sasa tuangalie habari za michezo katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa michezo inasema kwamba baada ya kumfukuza kocha wake mkuu Dylan Kerr, timu ya Simba sasa yatafuta kocha mpya katika nchi za Ulaya. Lakini wakati huo huo kuna habari nyingine inahusiana na Simba ambayo inasema wakati huo huo kocha aliyechukua mikoba ya Dylan Kerr ambaye alikuwa ni kocha wake msaidizi katika klabu hiyo ya Msimbazi, Jackson Mayanja, raia wa Uganda, asema hana tatizo kuifundisha timu hiyo. Hana tatizo kuifundisha timu hiyo kama kocha mkuu. Lakini habari nyingine nasema timu 8 zinazoshiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara katika Tanzania bara zaanguka katika hatari ya kushuka daraja, yani iko katika ule mstari wa timu ambazo ziko hatarini kushuka daraja. Gazeti la Daily News katika habari za michezo inasema nyota njema yazidi kumwangukia Mbwana Samatta. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa zawadi ambazo anazidi kupewa siku hadi siku, serikali ikiwa imemzawadia kiwanja huko Kigamboni. Na habari nyingine anasema baada ya kumfukuza kocha wake mkuu Dylan Kerr kutokana na kutoridhishwa na kiwango cha timu ya Simba iliyokuwa inafundishwa na timu hiyo, timu ya Simba yaonywa na wadau wa michezo kutokana na tabia hiyo ya fukuza fukuza ya makocha na wachezaji.